Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Aisha Mwajumla na mtangazaji wetu wa ishara anafahamika kama Judith Mwamuye. Shughuli zote zitasimamishwa ndani na nje ya bandari ya Mombasa siku ya Jumatatu iwapo serikali haitachukua hatua yoyote kuhusiana na swala la kuongezwa kwa ada ya bima ya malipo ya NHIF. Akizungumza na wanahabari, katibu mkuu wa chama cha Makuli Simon Sang amesema NHIF imetoa ushauri mbaya kwa serikali au serikali imedinda kupata ukweli wa mambo. Vilevile katibu huyo amemshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kutolipa uzito swala hilo la bima ya malipo ya NHIF. Naye mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha jinsia Pamela Adhiambo amewalaumu viongozi kutoka kaunti ya Mombasa kwa kutoingilia swala la NHIF pamoja na mgomo unaoendelea kwa sasa. Hata hivyo, wafanyikazi 28 kutoka bandari ya Mombasa ambao ni wakuu kutoka chama cha Makuli tayari wameshapewa barua ya kusimamishwa kazi kwa kushiriki mgomo.
The president must take charge of this issue so that come Monday, it will be a very shameful act for the whole country to come to a standstill, because come Monday, there will be no work in the port, there will be no work at the universities, there will be no work in all the primary schools, there will be no work in the civil service, simply because of two items, which even the organization that is responsible for it, that is NHIF, has agreed that it should not be an issue, except that they are also complaining that they are being pushed to pursue an avenue which is not going to give us any results.
Kuambia gavana wa hapa Mombasa, wa jimbo la Mombasa, kuwa yeye ndio gavana wetu wa hapa na mambo yanafanyika katika jimbo lake na hakuna hatua yoyote amechukua yeye kama gavana wa Mombasa. Na hata pia hawa wabunge wetu pia waketi wakijua wale wafanyikazi wote ambao ni wa KPA wanatoka, wengine wanatoka Kwale, wengine wanatoka Changamwe na wengine wanatoka hapa hapa. Mtu asiketi akaja akifikiria ya kuwa ati kuna mtu atampigia kura.
Tukiendelea mbele, visa vya mauaji wa maafisa wa usalama vinaonekana kuongezeka kila uchao katika kaunti ya Mombasa, jambo linaloongeza hofu miongoni mwa wakazi. Tukio la hivi karibuni ikiwa ni la jana usiku ambapo afisa wa kitengo cha ujasusi Hisham Suleiman aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana alipokuwa akitoka msikitini. Mwanahabari wetu na maelezo zaidi. Hisham mwenye umri wa miaka 29 aliyekuwa akifanya kazi katika kitengo cha ujasusi humu nchini alikumbwa na mauti alipofikishwa hospitali baada ya kupata majeraha hayo ya risasi, ambapo mbili zilimpata kichwani, mbili mkononi na moja mguuni alipokuwa akitoka msikitini kwa swala ya magharibi. Mpaka kufikia sasa haijabainika ni kwa nini aliuawa na watu waliotekeleza uhalifu huo bado hawajajulikana. Lakini mkuu wa idara ya polisi hapa Pwani amesema kwamba kuna mshukiwa mmoja kwa jina Ali Mohamed Shosi, na ametoa wito kwa wakaazi wa Old Town na Bondeni kusaidia idara yake ili kumkamata mshukiwa huyo.
Iko suspect moja ambaye anaitwa Ismail Mohamed Sosi. Hiyo ndio ni ile suspect kubwa kwa hii ile kisa ya jana. Na mimi naomba wananchi wote tusaidiane ili tuhakikishe tumeshika huyu na kupeleka kotini.
Kijana huyo amezikwa leo saa 10 jioni na juhudi zetu kuzungumza na familia yake hazikufua dafu, kwani bado wana hofu na wasiwasi kutokana na jinsi jamaa yao aliyekuwa amekuja nyumbani kwa likizo ya mwisho wa wiki alivyouawa. Aisha Mwajumla, Pwani TV.
Wanafunzi wa madrasa kutoka humu nchini wameapa kulipiza kisasi kwa wenzao kutoka Zanzibar katika mashindano ya mwaka huu ya kukariri Quran yanayoendelea katika uwanja wa Makadara hapa jijini Mombasa. Mashindano hayo yanayofanyika kila mwaka wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan yanalenga kuhimiza waumini wa dini ya Kiislamu kusoma na kuhifadhi juzuu za Quran. Mashindano hayo yameonekana kuwa na mafanikio zaidi ikilinganishwa na mwaka jana. Kulingana na waandalizi, mwaka huu umesajili madrasa zaidi ya 50 tofauti na mwaka jana ambapo madrasa 35 pekee zilishiriki mashindano hayo. Katika katibu wa shirika la Muslim Mercy Youth Ahmed Said amesema mashindano hayo yako wazi kwa mtu yoyote anayetaka kushiriki, kwani haibagui umri wala jinsia.
سيئاتهم في أصحاب الجنة.
Wanafunzi ambao wanashiriki wametoka madarasa zaidi ya 50. Ukikompea na kwanza na mwaka jana ilikuwa madarasa kama 35. So kuna madarasa kama 15 ambayo zimeongezeka. Zawadi ni nyingi sana. Kila mshiriki kwanza anapewa pesa taslim, na ukiwa mshindi namba 1 mpaka namba 5 utapewa pesa taslim. Juzu 30, ikiwa umeingia juzu 30 kuna Hajj package. Hajj package maana yake tikiti ya ndege kwenda hija, chakula, malazi tutakulipia. Tunatoa Hajj package mbili.
Tukiendelea mbele, afueni kubwa kwa wagonjwa katika kaunti ya Mombasa baada ya kampuni ya Nuga Best kutoa huduma za bure za kimatibabu kwa wagonjwa. Akizungumza na wagonjwa katika ukumbi wa Koblenz hapa Mombasa, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo katika ukanda wa Afrika Jang Kyung Han amesema wana mipango ya kufungua vituo 12 katika kaunti ya Mombasa ambapo kwa sasa kuna vituo viwili. Hata hivyo, kampuni hiyo inatibu magonjwa kwa kutumia jiwe la Tumenium ambapo inatibu kupitia njia tofauti ikiwemo mikeka na mashine, huku ikitibu magonjwa kama vile saratani, kisukari, pumu miongoni mwa magonjwa mengine. Joyce Ngala alipata tiba. Idara ya polisi kaunti ya Kilifi inatarajiwa kuweka mikakati thabiti ili kuwatia nguvuni wahalifu waliomuua kwa kumpiga risasi mmiliki wa mkahawa mmoja raia wa Ubelgiji mjini humo. Akizungumza na wanahabari mapema leo, mkuu wa polisi mjini Kilifi Joshua Oleliana ameeleza kuwa majambazi hao wametoroka mji mkuu kama vile mji wa Mombasa na Malindi. Kulingana na Joshua, tayari idara ya upelelezi imepata maelekezo thabiti kuhusu majambazi hao ambao wamedaiwa kutekeleza visa vya uhalifu hapa mkoani Pwani. Raia huyo kwa jina John Tielens alipigwa risasi na wahalifu hao wakati walipovamia mkahawa wake juma lililopita na kufariki wakati alipokuwa akipata matibabu katika hospitali moja mjini Mtwapa. Ameongeza kuwa tayari maafisa wa polisi wanaendelea kushirikiana na kampuni mbalimbali za usalama ili kuwatia mbaroni wahalifu sawia na kuwajumuisha viongozi kwenye mikakati ya usalama. Hatua ya mkuu huyo wa polisi inajiri huku kamishna wa kaunti ya Kilifi Joseph Keter akiwaonya wahalifu kuwa watakabiliwa na mkono wa sheria.
Na saizi tumeweka mikakati ya kutosha upande wa Mtwapa na Kilifi nzima. Kilifi nzima tumehakikisha kwamba mikakati ya mambo ya uhalifu hasa kwa wakati huu wa Ramadhani, tumehakikisha kwamba upande wa misikiti, upande wa mijini, upande wa video hizo mahali watu wanasherehekea, tumeweka utaratibu wa kutosha kwamba askari wako kila mahali.
Wenye magari katika kituo cha polisi cha Mariakani kata ya Kaloleni kaunti ya Kilifi wamepewa makataa ya siku 14 kuondoa magari yao kutoka kituo hicho, la sivyo serikali itanadi magari hayo muda huo utakapokamilika. Akitoa ilani hiyo afisini mwake, kamanda wa polisi wa trafiki Francis Kibore amesema kuwa magari hayo yamewekwa katika kituo hicho kwa muda mrefu sasa, ambapo kesi nyingi zilizohusisha magari hayo zimemalizika, hivyo basi kuwataka wenyewe kuja kuyaondoa. Wakati huo huo, Francis ameshinikiza waendesha bodaboda kuwa waangalifu na kufuata sheria za barabarani kikamilifu ili kukabiliana na idadi kubwa ya ajali zinazoendelewa kushuhudiwa kila uchao.
Kutoa wito kwamba Hao watu wakujie magari yao wachukue. Kesi zingine zimekuwa finalized na magari bado zinakaa hapa. Hapa sio dumping site ya magari ambaye mabovu mabovu. Ningependa kutoa wito kwamba wakuja wachukue magari zao na wapatie ya ilani ya wiki 2. Otherwise hizo magari zitapigwa mnada na serikali.
Tukielekea mahakamani ni kwamba mahakama ya hapa Mombasa imewaachilia washukiwa wanne wa ulanguzi wa mihadarati kwa dhamana ya shilingi milioni 10 kila mmoja pamoja na wadhamini wawili wa kiasi sawa na hicho. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu Julius Nang'ea amesema kuwa ni sharti washukiwa wasalimishe vyeti vyao vya usafiri kwa kiongozi wa mashtaka ili kuhakikisha hawataondoka nchini hadi kesi yao itakaposikizwa na kumalizwa. Mshukiwa wa pili katika kesi hii, Clement Bristol, ambaye ni raia wa Ushelisheli, atabakia kizuizini baada ya kukosa kuwasilisha vyeti halali vya kuwa hapa nchini na pia kukosa stakabadhi za biashara aliyokuwa akifanya kabla ya kukamatwa kwake. Watano hao, Ahmed Said Baka, Clement Bristol, Mohamed Baka, Sharif Mzee na Ahmed Hussein, walikamatwa mnamo mwezi Aprili mwaka huu katika eneo la Mnarani, kaunti ya Kilifi, kwenye mashua iliyofahamika kama Baby Idris ikiwa na madawa ya kulevya aina ya heroin iliyokuwa ya thamani ya takriban shilingi milioni 28.